Naamini sote tunafahamu ibada kuu inayowahusisha Waislamu wengi kama sio wote ni ibada ya swala, ambayo sharti lake kuu la mwanzo kabla ya kusali ni tahara, ambayo tahara tunaitafsiri katika mafungu mawili makubwa. Ni tahara katika hadathi ndogo ambayo inamtaka mtu kutawadha, na kuna tahara katika hadathi kubwa inayomtaka mtu kuoga. Hadathi kubwa kuoga kuna kuja kwenye mambo mawili au matatu makubwa. Jambo moja wanashirikiana wanaume na wanawake, na mambo mawili yanamhusu mwanamke peke yake. Jambo la tahara linalohitajika kuoga linalowahusu wanaume na wanawake linaitwa janaba, na jambo la tahara linalomhusisha mwanamke peke yake ni jambo la hedhi na nifasi. Tuzungumzie hili linalowahusu watu wote kwa pamoja. Jambo la janaba ni jambo la kitahara linalomhusu mwanamke na mwanamume, ambalo chanzo chake ni kutokwa na manii katika tupu ya mwanamke au mwanaume. Hilo jambo la kwanza linalosababisha muhusika kuitwa na janaba kwa kutokwa na manii katika tupu yake mwanamke au mwanamume kwa sababu ya aina yoyote. Eneo la pili ni kutoka manii nje ya mwili wa mwanadamu, mwanamke au mwanamume, kwa sababu yoyote. Nikisema kwa sababu yoyote ni kwamba manii yanaweza kutoka kwa mwanadamu mwanamume kupata matamanio tu bila ya kuingiliana na mwanamke, na manii yakatoka. Manii yakitoka yanamtaka mtu huyu aliyetokwa na manii aoge janaba, sawa atakuwa mwanamke au mwanamume. Kuna fikihi wanakwenda mbali, wanasema manii yanaweza yakatoka mwanadamu anapopata ajali, na hasa mwanamume akafikia kuvunjika uti wa mgongo, kwa sababu ndiyo njia ya manii inakotokea. Manii yanaweza yakatoka kwa njia hiyo, hayakutoka kwenye tupu, lakini muda wa kuwa yametoka nje ya mwili, muhusika atahitaji kuoga janaba. Eneo la tatu ni kwa kugusana tupu ya mwanamke na tupu ya mwanamume. Zikigusana tupu hizo mbili, hata kama manii hayakutoka, kwa kufanya hivyo kutamfanya wahusika wawe na janaba na watastahiki kisheria kuoga janaba. Hayo ni maeneo yanayomfanya mwanadamu awe na janaba, ama katoka na manii kwa sababu ya matamanio, katokwa na manii kwa sababu ya kuingiliana na mwanamke au mwanamume, katoka na manii kwa sababu ya ajali iliyompata, katoka na manii kwa matamanio yake tu. Lakini pia anaweza kupata janaba kwa kugusana tupu mbili, tupu ya kike na tupu ya kiume zikigusana, hata kama manii hayakutoka, wahusika watakuwa na janaba. Katika hatua hiyo, tahara yao kabla hawajasali sio kutawadha tu. Kutawadha kwao itakuwa ni sehemu ya sunna. Utaratibu wa kuoga janaba unatakiwa kutawadha kwanza, kwa maana kusafisha maeneo yaliyotoka manii na yakasambaa katika tupu na maeneo mengine, lakini kutawaza udhu ule unaotumika katika sala. Baada ya hapo ni kuoga mwili mzima na kuhakikisha maji yamefika katika kila eneo la mwili kwa nia ya tahara ya janaba. Kwa nia hiyo basi janaba litakuwa limeondoka. Nimeanza kutaja sababu zinazosababisha janaba kupatikana na hatua zinazotakiwa kufanyika baada ya sababu hizo kuwa zimetimia. Sababu zikitimia, wahusika wanatakiwa waoge janaba, na wanapokuwa na janaba kabla hawajaoga hawaruhusiwi kuswali, hawaruhusiwi kusoma Qur'ani kwa makusudio ya kusoma, hawaruhusiwi kushika msahafu kwa kusudio la kushika msahafu, ama iwe msahafu umo ndani ya chombo ulichobebea mzigo, Hiyo itakuwa sio tatizo, lakini sio kuchukua msahafu kwa maana ya kusudi la kuuchukua. Hadhi ya msahafu kama inavyosema msahafu wenyewe unasema la yamassuhu illa almutahharun, hawaushiki isipokuwa wale waliotaharishwa. Kwa hivyo hizo ni adabu za kiibada za kuendea ibada za namna mbalimbali. Janaba ni jambo la muhimu la kisheria, linapotokea muhusika anatakiwa aoge josho kamili linalohusisha mwili wake mzima pamoja na nywele na vinywele na viungo vyote vilivyo katika mwili lazima vipate maji kwa nia ya kuoga janaba. Kwa hivyo lipo tatizo linajitokeza. Kuna wanawake wanaopenda nywele zao huwa wana tatizo la kuoga janaba kwa kuhofia nywele zao kuingia maji ama yataharibika mafuta yao au mtindo wa nywele waliouweka au. Lakini pia kuna wanawake wanaooga janaba hali wakiwa na misokoto katika nywele zao, misokoto ambao huziwia maji kufika katika ugozi wa kichwa, lakini pia huzuia maji kufika katika nywele zote kwa ujumla wake. Inapotokea mwanamke anataka kuoga janaba na kichwani kwake ana msokoto ambao utazuia maji kufika katika ngozi ya mwili, kufika katika kila unywele, maana yake sharti la kuoga janaba litamtaka afumue nywele hizo ili aweze kuoga na maji yafike katika kila eneo la mwili wake, kwa sababu sharti la kuoga janaba, moja la kwanza ni kuwa na nia ya kuoga janaba. Jambo la pili ni kueneza maji mwili mzima, nywele na ugozi wake na kile kilichopo katika mwili. Suna zake ni kutawadha, kwa maana ya kujisafisha maeneo yaliyopata tatizo au yaliyopatwa na manii. La pili ni kutawadha udhu wa kawaida unaotumika katika sala. Jambo la tatu ni kuoga kwa kuanza na upande wa kulia wa mwili na kumalizia upande wa kushoto wa mwili. Hizo ni katika suna zake, lakini fardhi yake ni kuoga kwa kuhakikisha maji yamefika kila eneo la mwili wake bila ya mahali popote kupaachia, pamoja na nywele zake. Na ndio maana tukasema hili tatizo liwakuta watu wenye nywele nyingi, wasimagie maji kwa kurashia juu ya nywele, wamagie maji kiasi kwamba yatafika katika ugozi wa kichwa. Na hilo jambo kama litamhusu mwanamke ambaye amesuka misuko ambayo inawezekana ikazuia maji kufika katika ugozi wa kichwa, msuko huo unatakiwa ufumuliwe ili maji ya kuoga janaba yawe yamefika mpaka katika ugozi. Yakitimia hayo, janaba litakuwa limeondoka na uhuru wa kuingia katika ibada utakuwa umepatikana. Nyongeza, suna tumesema ni kujisafisha na kujitaharisha na kuchukua udhu kabla ya kuoga. Na wakati wa kuoga, muogaji anatakiwa azingatie, miongoni mwa yanayotengua udhu ni mwanadamu kujishika katika tupu yake. Kwa hivyo kama mtu alitawadha kisha akaoga janaba bila ya kujishika katika tupu yake, akimaliza kuoga anaweza kusali bila ya tatizo. Lakini kama atakuwa amejishika katika tupu yake, maana yake udhu wake utakuwa umetenguka, atatakiwa atawadhe tena kabla ya kuingia katika sala. Mwanakalamu, hilo ni eneo la kisheria, usilipuuze kwa sababu linaweza kuzuia ibada yako kukubalika. Sharti kuu la sala kabla ya kusali ni tahara, na miongoni mwa tahara ni kujisafisha mwanadamu na tahara hadathi ndogo na kubwa. Hadathi ndogo ni uchafu unaotengua udhu, hadathi kubwa ni uchafu unaoleta josho, ama janaba ama hedhi ama nifasi. Mwanakalamu, naamini baada ya kusikia mambo kutokea haja ya kutaka kujua zaidi. Nimesema tahara ina namna tatu, kubwa ni mbili, kuna hadathi ndogo na hadathi kubwa. Hizi zote zinataka tahara. Hadathi ndogo ni ile inayosababisha udhu wa kutawadha. Hadathi kubwa ni ile inayohitaji josho ambalo linaweza kuwa janaba, linaweza kuwa hedhi, linaweza kuwa nifasi. Hedhi ni damu anayoipata mwanamke ya ada na kawaida yake kila baada ya mzunguko wa mwezi.
Inawezekana katika kipindi cha mwezi, inawezekana zaidi ya mwezi, lakini ni ada inayomtoka mwanamke katika utupu wake, damu inayotoka katika siku maalum, damu hiyo inaitwa hedhi. Damu hiyo inapotoka, mwanamke huyo anahesabika na hedhi, haruhusiwi kufanya ibada ya sala, haruhusiwi kusoma Qur'ani kwa maana ya kushika, wala haruhusiwi kusoma Qur'ani kwa maana ya kuikusudia. Lakini matamshi ya Qur'ani yanaweza yakapita kwake. Kwa mfano, anaweza kufanya adhkari, anaweza kufanya nyiradi, muda wa kuwa sio kusudio la kusoma Qur'ani. Lakini pia hedhi, nifasi ni damu anayoipata mwanamke baada ya kujifungua, na hii huwa inamtoka mwanamke baada ya kujifungua, ghalibu yake na taratibu yake huwa inakwenda mpaka siku 40. Ndio watu wengi wamezoea, mama huyu katoka 40, siku ya 40 ya mwanamke, siku 40 maana yake ni siku damu ya nifasi ilipokatika. Sio lazima ziwe siku 40, inaweza kuwa siku 40, inaweza kuwa chini ya siku 40, inaweza kuwa zaidi ya siku 40, isipokuwa tu ni pale damu ya uzazi inapokatika mwanamke anatakiwa kuoga. Na kuoga kokote kule, kuwe kutawadha kwa kawaida kunahitaji nia, kuwe kuoga janaba kunahitaji nia, kuwe kuoga hedhi kunahitaji nia, kuoga nifasi kunahitaji nia. Mtume Muhammad anasema innamal a'malu binniyati, ukamilifu wa jambo lolote lazima kuhusike nia ya muhusika katika kufanya jambo hilo. Nia hii wanachuoni wanasema mahalluha fil qalbi, mahali pake katika moyo. Ukiitia katika moyo nia hii inathibiki. Wanachuoni wengine katika vitabu ukivisoma vingi vya mwanzoni, na vitabu vya mwanzoni vimelenga kuelimisha. Vitabu vinavyolenga kuelimisha huwa vinataja maeneo waziwazi ili kurahisisha ule uelimishaji au elimu ipatikane ya kutosha. Katika vitabu hivyo vinasema watalafidhu biha sunna, kuitamka nia kwa maneno ikasikika ni sunna, kwa maana ni jambo zuri ili kumhakikishia muhusika nia hiyo ameipata. Kwa hivyo inawezekana ikapita katika moyo. Sasa kwa sababu ndani ya moyo kunapita mengi, unaweza ukadhani umenuia, kumbe akili yako iko mbali na kile unachokifanya. Kuondoa shaka ya jambo hilo, kwa sababu jambo lenyewe ni la kiibada, jambo kwa kuwa ni la kiibada, unatakiwa uwe una hakika ulichokifanya. Kwa hivyo kutamka nia kunakuwa jambo zuri ili kukupa hakika ya kusudio ulilokusudia kweli limefanyika. Lakini hata kama ni hiyo haikutamkwa, alhamdulillah, ikiwa nia iko kusudio katika moyo wako itathibiti.